Maelfu ya Waislamu wamekusanyika katika msikiti wa Gaddafi hapa jijini Kampala kwa ajili ya kuswali swala ya Eid al-Adha.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Mhubiri wa leo Sheikh Abdallah Ssemambo amehimiza Waislamu kutekeleza mema katika siku hii na kuchinja wanyama kabla ya mwisho wa siku tatu kukamilika.
Inda al-mash'ari al-haram, ffe tetuli Makka, naye bwe muba muvudde mu Arafa mwogere nnyo Katonda mumutendereze. Naffe abali eno zino ennaku essatu nnaku zitujjukiza okusigala nga tutendereza Katonda mu mizikiti gyaffe, mu maka gaffe, wonna bwe tubeera nga tutendereza Katonda mpaka ennaku essatu ezinaggwako.
Mufti wa Uganda Haji Sheikh Shaban Ramadhan Mubaje amehimiza Waislamu kujiunga na zoezi linaloendelea la kuhakiki katiba ya Kiislamu na pia kushiriki katika uchaguzi wa viongozi wa Kiislamu.
We are in a period where the constitution draft is being reviewed by the structures of the Uganda Muslim Supreme Council, and thereafter, inshallah ta'ala, we shall proceed to the general elections. So let's support the program of the review of the constitution, and thereafter let's all engage ourselves, get involved in the general elections so that we form a strong, united Uganda Muslim Supreme Council.
Sheikh Mubaje pia ameongeza kwamba serikali inapaswa kuongeza walimu wanaofunza masomo ya arts. Sheikh Mubaje pia ameongeza kwamba serikali inapaswa kuongeza walimu wanaofunza masomo ya arts kama vile ilivyofanya kwa wenzao wanaofunza masomo ya kisayansi.
The problem between the science teachers and the arts teachers, that the government has preferred the science teachers to the arts teachers by raising salaries of the arts teachers, I mean science teachers, and then leaving behind those who are teaching arts. It is not the fault of the teachers, it is the fault of the government. So they should correct this, gradually. Let them not victimize the innocent teachers who studied arts and have been teaching and have been very active serving their nation. Let them be paid fairly like their counterparts.
Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.